Eh, wewe mbona umevaa nguo zangu? Kuna nini jamani? Hadi wigi umevaa wewe. Sinaongea na wewe au? Mbona unavaa nguo zangu? Wigi langu, mbona unavaa vitu vyangu? Kwanza umeingia chumbani kwangu saa ngapi ukachukua vitu vyangu? Wifi, sipendi kabisa mazoea ya kijinga. Nguo ananunua kakaangu. Ulikuja hapa na hizi nguo wewe? Au unajifanya unajisahausha ulipotoka kijijini? Ulikuja hapa hivi wewe? Eh? Kila kitu ananunua kakaangu, kwa hiyo lazima nivae. Kwani kuna ubaya? Koma wewe. Sitaki uvae nguo zangu tena, kavue haraka kabla sijakudhalilisha. Sitaki kabisa maujinga ya hivyo. Sivalenagi nguo. Ungekuwa una shida ya nguo ungeniomba, sio kuja tu kuingia chumbani kwangu na kuchukua nguo zangu. Haya sasa nimekuachia, wala sizitaki tena. Muone una haya. Kuna nini hapa? Mbona mnapigishana makelele? Si huyu mke wa mwanao hapa anakuja tu ananiparamia. Oh, nimevaa nguo zake. Namshangaa kweli. Nguo amenunua kakaangu nikivaa zinauma roho. Ha? Nini? Upuuzi mtupu. Alikuja na nguo hapa yeye. Mwanangu kataka kuvaa chochote huku ndani, vaa. Hizi ni hela za kakako. Aise, nimewachoka sana. Yaani mnanifanya nashindwa kupumua kwenye nyumba yangu. Natamani muondoke hata leo. Siwataki hata kuwaona nyumbani kwangu. Kumbe unashindwa kupumua. Sisi tunataka ufe kabisa yani. Na tuondoke hapa, tumeshafika eti nyumba yako. Una nyumba hapa? Nyumba ya mwanangu. Sio unajisahau. Yaani hapa hatuondoki. Ndo kwanza mkoko unaalika maua upo. Mtaondoka tu. Kama mlivyokuja, nasema mtaondoka. Mtaniacha siku moja niwe na amani na nyumba yangu. Sipumui. Nikipita kwa mama mkwe, nikipita kwa wifi. Jamani, si mna makwenu, si muende. Mbona mnanibana bana? Maneno yako yanatia kinyia dada. Upo. Yaani hata uogopi. Jamani. Eti tuondoke twende wapi? Ndio tumeshafika yani hapa. Hatuondoki. Yaani kama mimi sahau kuondoka, labda mama, lakini mimi ndo nishafika hapa. Utaondoka wewe, utatuacha sisi. Ha, una akili mpuuzi wewe. Yaani humu ndani utaondoka wewe. Hakuna atakayeondoka kwa taarifa yako.